Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametukutanisha katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Leo tuko naye bwana huyu maarufu. Hebu tumsikize, halafu tuingie katika kufafanua yale mambo ambayo yamejificha ficha katika mazungumzo yake alipokuwa akizungumza kuhusu kutetea kufaa kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Nasi tumesema ya kwamba hakuna mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusoma Qur'ani makaburini. Na kama hakuna mafundisho hayo, basi atakayeleta jambo hilo huwa ameleta uzushi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa zushwa. Sasa huyu anatetea, anasema hivi.
Kwanza kabisa unaposema Mtume amesema fi amrina hadha, maana yake yoyote atakayezua jambo katika Uislamu. Kwa nini watia Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja Uislamu? Amesema fi amrina hadha, yaani katika jambo letu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ahdatha fi amrina hadha. Wewe wasema man ahdatha fil islami. Ukisema man ahdatha fil islami, maana yake umefanya umumi. Umumi maana yake ni kwamba yoyote atakayezua katika Uislamu kwa jumla, Uislamu kwa jumla umechanganya kila kitu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fil islami, amesema fi amrina hadha, maana yake ni jambo maalumu hilo, alikusudia kitu maalumu. Fi amrina, katika hili jambo, hadha, hili.
Tayib, kwa mujibu wa haya maelezo yake anasema tusitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii ya Kiislamu. Ukisema dini ya Kiislamu itakuwa sio sawa, kwa sababu utakuwa umeikusanya dini yote, na Mtume hakuwa anakusudia dini yote, alikuwa anakusudia katika mambo maalum, mfano swala, mfano funga. Mimi nikisema kila siku elimu ndogo ni udhia, elimu ndogo ni kero, huwa wanakasirika hawa makhurafi. Lakini hebu tuingie katika kitabu kinachoitwa Sahihu al-Imami al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hii unayoiona hapa ni Sahihu al-Bukhari inayokwenda kutuonyesha nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia neno amr akiwa anaikusudia dini. Al-Imamu al-Bukhari ameweka hadithi nambari 6544. Hii hadithi ni maarufu. Nitasoma kile kipande ambacho ninachokikusudia. Mwenye Sahihu al-Bukhari atarudi. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na maswahaba walivyokuwa wakiadhibiwa mwanzoni mwa Uislamu. Wakaenda wakalalamika kwa Mtume, mbona tunapigwa sana? Lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea, fanyeni subra, kuna wenzenu walikuwa wanapata adhabu kuliko hizi katika nyumati zilizopita. Kisha akasema maneno haya. Haya maneno ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wallahi la yatimmanna hadha al-amru, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu litatimia jambo hili. Mtume anasema jambo hili litatimia. Jambo gani? Ni ule Uislamu aliyokuja nao kwa wakati ule, ndo kwanza unaanza mpya, wakawa wanapigwa sana, wanateswa sana wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu jambo hili litatimia. Ni sawa na huku alivyosema man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika jambo letu hili. Na hapa katika hadithi hii anasema wallahi la yatimanna hadha al-amr, wallahi litatimia jambo hili.
Yani Uislamu utatimia, hatta yasira rakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka itafikia wakati mtu aliyepanda farasi atatembea kutoka Sanaa kuelekea Hadhramaut, la yakhafu illa Allah, hamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Uislamu umeenea, kila anayepishana naye ni Muislamu, watu wote ni Waislamu, hana anayemwogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yake. Wadhibu ala ghanamihi, na hali ya kuwa mbwa mwitu yupo kwenye kondoo wake, hana wasiwasi kwa sababu Uislamu umeenea katika jamii. Walakinnakum tastajiluna, lakini nyinyi munaharakisha, munafanya haraka. Kuweni na subra, hii dini itafika kila kona ya ulimwengu. Mtume ameiita dini kwa kusema jambo, wallahi la yatimanna hadha al-amru, wallahi litatimia jambo hili. Kwa hivyo kitu kutafsiriwa hadithi man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii ya Kiislamu, si kitu cha ajabu, kwa sababu dini huitwa amr kama ilivyo katika hadithi hii. Lakini elimu ndogo ni kero katika jamii. Sasa hawa wanafikiria hapa wako kwenye TikTok, akawa mtu aeka live yake pale kwenye TikTok azubaishana na wenziwe wanaoingia live pale. Hii YouTube unakula vitabu mpaka unaona kizunguzungu, sio TikTok hii. Kwa jawabu la nukta hii, sehemu ya kwanza ni kitabu Sahihul Bukhari, kwamba Mtume akisema amr anakusudia dini katika hadithi hizi. Sasa anauliza, kwa nini wewe wasema Uislamu wakati Mtume hakutaja Uislamu? Tumwambia kwa sababu hukusoma wewe. Ukisoma kitabu kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam, Jami'ul Ulumi wal Hikam, ukurasa huu unaonekana hapa ni ukurasa nambari 176. Anasema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, tusikizeni vizuri haya maelezo yanayohusu hadithi hii. Hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hadithi hiyo ndo anoijengea hoja. Kwa nini sisi hapa kwenye fi amrina tumesema dini ya Uislamu? Ukizusha ndani ya dini ya Uislamu, Mtume hakusudii jambo sijui swala sijui funga, kwenye kila kitu katika dini ya Uislamu ukileta kitu kipya fahuwa raddun, hicho utarudishiwa mwenyewe. Hiyo ndio makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rajab asema hadithi hii ameisimulia Bukhari na Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim anasema man amila amalan, atakayetenda kitendo chochote, laisa alaihi amruna, hakuna amri yetu, yani amri ya Allah na Mtume kwenye kitendo chochote. Na miongoni mwa vitendo hivyo ni kusoma Qur'ani makaburini. Hakuna amri ya Allah wala amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, hilo jambo litarudishwa. Wacha tumpeleke huyu darasani, auliza kwa nini wewe watia Uislamu? Kwa sababu hukusoma wewe. Ibn Rajab asema hadha alhadithu, hadithi hii hadithi kharajahu fi sahihaini, wameitoa katika vitabu vyote viwili Bukhari na Muslim, min hadithi al-Qasim ibn Muhammad an ammatihi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hadithi hii ni ya Muhammad al-Qasim ibn Muhammad, amesimulia kutoka kwa shangazi yake Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sikiza maneno haya, anasema wa alfadhul hadithi mukhtalifatun, na matamko ya hadithi hii yametofautiana tofautiana, wa maanaha mutaqaribun, lakini maana zake zile zinakurubiana hata kama matamshi ni tofauti. Asema Ibn Rajab, wa fi ba'dhi alfadhihi, na katika baadhi ya matamko yake imekuja man ahdatha fi dinina ma laysa fihi fahuwa raddun. Anafikiria hii TikTok, sikiza vizuri.
Sasa kwanza kabisa unaposema Mtume amesema fi amrina hadha, maana yake yoyote atakayezua jambo katika Uislamu. Kwa nini watia Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja Uislamu?
Hakutaja Uislamu au wewe hujui? Sasa ukirudi katika vitabu vya wanavyuoni, anasema Ibn Rajab, miongoni mwa matamko ya hadithi hii, man ahdatha fi dinina, atakayezusha ndani ya dini yetu, ma akazusha kitu ambacho laisa fihi, hakimo ndani ya dini. Yani mpaka mtume anakufa haijulikani kitu kinaitwa ibada ya kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Fi dinina hadha fahuwa raddun, jambo hilo mtu ataredeshewa mwenyewe. Kwa hivyo hapa akataja maelezo mazuri. Haya maelezo nimeatia boksi hili, sitoyasoma, atakayetaka kitabu atakuja kusoma. Ni maelezo mazuri, lakini kwa kuhofia muda wangu nitayaruka, nitakuja huku chini huku. Maelezo ninayoyataka ni haya. Sikiza maelezo haya, anasema hivi: Anasema Ibn Rajab anasema walmuradu bi amrihi ha huna, na makusudio ya amri yake, man ahdatha fi amrina, neno amri, au ukija katika riwaya man amila amalan laisa alaihi amruna, hakuna amri. Nini amri? Amri katika hizi riwaya ambazo maanaha mutaqarib, maana yake inakurubiana. Nini maana ya amri? Anasema walmuradu bi amrihi, makusudio ya amri yake, hahuna hapa, dinuhu wa shar'uhu, ni dini yake aliyokuja nayo mtume ya Uislamu na sheria yake aliyokuja nayo. Kwa nini watia Uislamu? Na mtume kasema jambo letu hili, jambo letu hili ndo Uislamu. Vitabu vinasema hivyo. Kama kalmuradi biqawlihi fi riwayati al-ukhra man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, kama ilivyo makusudio katika kauli yake nyingine hii mtume alivyosema man ahdatha fi amri, fi amri yani fi dinihi wa shar'ihi, katika dini yake aliyokuja nayo ya Uislamu na sheria yake. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza, nimesema siwezi kuiacha ili tu nipate kumuonyesha kwamba hii siyo TikTok, hii ni YouTube. Utakula vitabu mpaka uone kizunguzungu.
Kwa hiyo sasa wewe usije na hadithi kusema kullu bid'atin dalala ama wa kullu bid'atin dalala, kwamba hapo usifai kusoma Qur'ani makaburini. Kusoma Qur'ani makaburini jambo zuri, jambo baya. Umekwenda makaburini, hujakwenda kusengenya, hujakwenda kufanya kitendo kiovu kilichoharamishwa na Allah. Umekwenda makaburini kufanya kitendo ambacho kwamba Allah anakipenda cha kusoma Qur'ani, kusoma maneno yake matakatifu kule makaburini. Itakuwa jambo hilo ni bid'a mbaya kivipi?
Natumai pointi yake tumeelewa vizuri. Kusoma Qur'ani inakuwaje bid'a mbaya? Mtume kasema kulla bid'atin dalala, inakuwaje bid'a mbaya? Utajuaje kwamba hii bid'a ni mbaya? Tupilia mbali. An yatruka sallallahu alayhi wasallam alfi'la, pale atakapoacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya jambo, maa wujudi almuqtadhi lahu, pamoja na kuwepo sababu ya kulifanya jambo lile, wantifai almani'i minhu, na kuondoka kizuizi kwenye jambo lile. Mtume akiwa hajafanya jambo, sababu ya kufanya ipo na hakuna kizuizi chochote, fayakunu tarku dhalika sunna, ukiliwacha na wewe jambo hilo aloliwacha Mtume, wewe ndo umefuata sunna. Katarkihi, kwa mfano Mtume alipoacha sallallahu alaihi wasallam al-adhana lighairi salawati al-khamsi, Mtume amewacha kuleta adhana kwenye swala zote zisizokuwa swala tano, kasalati tarawih wal idaini wa nahwihima, kwa mfano swala ya tarawehe, swala ya Idi na mfano wake, Mtume hajaleta adhana. Kwa hivyo wewe na mimi tusipoadhini kwenye swala hizi ndio tutakuwa tumefuata sunna. Atakayekuja akaadhini kwenye swala ya tarawehe kwa mfano, akaja akaadhini katika swala ya Idi, akaja akaadhini katika swala ya maiti, huyu mtu tutamwambia wewe unaleta bid'a na hii bid'a ni mbovu. Eti aje atuulize kama anavyotuuliza huyu, itakuwaje bid'a mbaya? Tunaadhini kuwaita watu kuja kuswali kama tunavyoadhini kwenye swala ya dhuhuri. Tutamwambia Mtume hakuswali swala Idi, aliswali swala Idi. Mtume hakuswalia maiti, aliswalia maiti. Mtume hakuswali swala ya tarawih, aliswali swala ya tarawih. Mbona Mtume asiadhini na sababu ya kuadhini ipo? Maanake sababu ni ile swala kupatikana. Je, kuna kizuizi chochote kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye? Hakuna kizuizi chochote. Ukiadhini umefanya bid'a, na bid'a hiyo ni upotevu. Hata kama utasema pale tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hiyo hapa sio pahala pake. Mtume akiwacha jambo, sikiza maelezo, hii sio TikTok. Asema hivi, wa kullu ibadatin taraka as-salafu fi'laha, na ibada yoyote ambayo wamewacha kuifanya as-salafu salih ma'a wujudi al-muqtadhi. Hii ndo kanuni nataka wanafunzi waishike, pamoja na kuwepo sababu ya kufanywa lile jambo, sababu hiyo hapo ipo. Wazawali almani'i, na kuondoka kizuizi, hakuna kizuizi chochote. Fafi'luha bid'atun, kulifanya jambo hilo ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Kigezo kinachozingatiwa qiyamu almuqtadi wa intifa'u almani', kuwepo sababu ya kufanywa na kuondoka kizuizi. Hii ndo kanuni ya kuijua bid'a, na hii bid'a ni mbaya. Kasalati ar-raghaib, kwa mfano salatu ar-raghaib, wanaswali hawa makhurafi. Walihtifali bilmaulidi nabawi, na kusherehekea mazazi ya Mtume, wanasherehekea hawa makhurafi. Wa rasi as-sanati alhijriya, na kusherehekea sherehe ya mwaka mpya, wanasherehekea hawa makhurafi. Wa lailati al-isra'i wal mi'raji, na kusherehekea na kuamka na funga Siku ya Isra na Miraji wanafanya hawa makhurafi wanahwi dhalika na mfano hayo. Mbona mibidaa yote mmekusanya nyinyi jamaa? Kila la bid'a mko nalo nyinyi, tafrani tupu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya mambo yote haya kanuni yake, sababu ilikuwepo mtume afanye, hakufanya. Sasa tunaangalia kizuizi, kuna kitu kilichomzuia au hakuna kitu kilichomzuia? Kama hakuna kitu kilichomzuia, kulla bid'atin dalala. Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, kulla muhdathatin, kila jambo jipya utakayoleta wewe bid'a, huo ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, na bila shaka wa kulla dalalatin fi nar, upotevu pahala pake ni motoni tu basi, hakuna pahala pengine, hakuna upotevu mzuri utampeleka mtu peponi. Sasa auliza huyu bwana asema, sasa itakuwaje ni bidaa mbaya hiyo? Kwa sababu pale unasoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani haimaanishi uende ukasome popote. Mbona uende kusoma chooni Qur'ani? Haimaanishi kwamba ndio ukasome popote. Mbona hawa watu wanaadhini Allahu akbar Allahu akbar, si anasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, si maneno ni hayo mazuri? Mbona haifai kuadhini katika swala maiti? Biri, jaribuni kuadhini katika swala maiti masufi. Nendeni kaswalieni maiti, kisha turekodieni kwamba tunaadhini kwa ajili ya kuja kuswalia swala maiti. Mbona hamfanyi hivyo? Mbona hamfanyi hivyo kwenye swala zaidi? Kimuni. Mkitaka kuswali swala Idi pale, kimuni, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, qad qamatis salat, kimuni kwenye swala ya Idi. Mbona hamukimu nyinyi? Kwa sababu mtume hakufanya, sababu ilikuwepo afanye na hakuna kizuizi. Ndio bidaa zote zinavyozingatiwa hivyo. Mtume alizika watu, alikwenda makaburini, sababu ya kusoma Qur'ani tayari ipo, anakwenda makaburini, mbona hakusoma? Kullu bid'atin dalala, toa. Huo ni upotevu huo, haufai kuletwa katika dini ya Kiislamu.
Lakini kabla ya kuisoma hiyo hadithi, tusome Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema nini? Allah katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu irka'u, irka'u manake nendeni mkarukuu.
Yani hapa anatoa ushahidi uliomo katika Qur'ani kwamba wao wakisoma Qur'ani makaburini wanafanya kheri. Ndio anaisoma hii aya. Sikilizeni tutakayojibu inshallah.
Kwa ajili ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasjudu, nendeni mkasujudu, nendeni mkafanye ibada na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwekea ikhlasi kabisa. Waabudu rabbakum, na muweze kudumu katika kufanya ibada zenu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha. Wafa'alul khaira, na mufanye mambo ya kheri. Allah katika Qur'ani ametupatia ruhusa tufanye mambo ya kheri, tufanye mambo mazuri. Sasa wewe leta tafsiri zako. Aliposema fanyeni mambo ya kheri alikusudia hivi, alikusudia vile. Sasa leta makusudio yoyote utakaosema wewe na tafasiri zozote zile utakazozileta.
Yani huyu anajua kwamba tutakuja kuleta tafsiri za wanavyuoni kwenye vitabu zinazungumzia wafaalul khaira. Makhurafi takriban asilimia kubwa au wote wanatumia hii aya wafaalul khaira, maulidi ni khairi sio khairi, watu wanajibu khairi, lakini dini haisemi hivyo. Dini inadhibiti khairi, vitabu vinadhibiti khairi ni nini. Kwa mfano, ukija katika kitabu cha tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anasema hivi, anasema wafa'alul khaira. Nini maana ya wafa'alul khaira? Wafa'alul khaira nadbun fima ada alwajibati, haya ni mambo ya sunna. Allah anawaita watu kuja kufanya mambo ya sunna yasiyokuwa ya wajibu. Kuna mambo ya wajibu ni faradhi tumefaradhishiwa, na kuna mambo ya sunna hiari yako wewe kuyafanya kwa ajili ya kujipendekeza mbele ya Allah. Kwa hivyo hapa kwenye wafa'alul khaira, fanyeni khairi, Allah anakwambia usitosheke tu na mambo ya faradhi, engeza na mambo ya mandube, engeza na mambo ya sunna ulioitiwa na kupambiwa kisheria wewe uyafanye. Ndivyo vitabu vinavyosema. Maulidi hayamo, maulidi si sunna, hujaambiwa ufanye na Mtume. Almandubu huwa ma talaba ash-shari'u fi'lahu talaban ghaira jazim, ni jambo ambalo Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekutaka wewe ulifanye, lakini hawakukulazimisha, kwa hiari yako. Kwa mfano Jumatatu na Alhamisi ufunge, hili jambo ni mandub, wewe umeitwa uje ulifanye hili, lakini kwa hiari yako. Talaba ash-shari'u fi'lahu talaban ghaira jazim, sheria imetaka wewe ulifanye, lakini si lazima.
Ndio wafaalul khaira, fanya hizo kheri zilizofundishwa lakini hukulazimishwa. Nadbun fima ada alwajibat allati, mambo ya wajibu ambayo saha wujubuha min ghairi hadha almawdi', yamethibiti na kusihi uwajibu wake katika eneo jingine lisilokuwa eneo hili. Huyu ni al-Imam, kitabu hiki Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Ukija katika kitabu chingine kinachoitwa Ruhul Maani, Ruhul Maani cha al-Imam al-Alusi, naye vile vile aeleza kuhusiana na hili neno wafa'alul khaira, fanyeni khairi. Kufanya khairi ndo mtu azushe chochote anachokitaka yeye? Hapana, huzushi kitu. Khairi lazima uwe imefundishwa katika dini, hiyo ndo khairi, na nitatoa ushahidi. Anasema hivi, ta'mimun ba'da takhsisin, hii ni ta'mimun, ni kueneza maneno baada takhsisin, baada ya kutaja kitu kimoja kimoja. Huku nyuma imetajwa rukuu, imetajwa sijida, kimetajwa kitu kimoja kimoja. Mwishoni Allah kaeneza, fanyeni kheri zote. Dhibiti. Au makhsusun bin nawafili, au hii itakuwa inahusishwa kwenye mambo ya sunna. Ala, kumbe wafaalul khaira yahusishwa kwenye mambo ya sunna, katumia au. Huko tushaona katika kitabu Al-Jami' li Ahkam al-Quran yamekata kauli ya mkato. Al-Imam Al-Alusi anasema au yawezekana ikawa inatumika kwenye mambo ya sunna tu, hakuna mambo ya wafaalul khaira uzushe lako ulitakalo wewe. Khairi ni ile ambayo ameileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa yanazungumzwa mambo ya sunna an-nawafil. Kisha akataja riwaya akasema kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu amrun bisilati al-arhami wa makarimil akhlaqi. Ibn Abbas asema kwamba hii hapa hii wafaalu alkhaira, fanyeni khairi. Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa ametoa amri ya kuunganisha ukoo na kuwa na tabia njema. Haya mambo hayo, Maulidi yanaingia vipi hapo? Kusoma Qur'ani kwenye makaburi inaingia vipi hapo? Haya ni mambo ya uzushi, mmetoka nayo huko mlikotoka nayo, hayaingii hapa kwenye wafaalul khaira. Wafaalul khaira imma itakuwa ni ibada za sunna tunazotakiwa tuzifanye, au ni kuunganisha ukoo, au ni kuwa na tabia njema. Ifalul khair. Haya ni mambo ambayo yametajwa na kufundishwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo huyu alikuwa anajua fika kwamba hapa kwenye wafaalul khaira tutakuja tutajibu kwa majibu ya kisheria, atakayesikia anaelewa hapa hapajaruhusiwa bida, hapa tumeambiwa tufanye kheri, zile kheri zilizofundishwa tu, na kwenye hili wala siwezi kumwacha. Kwa mfano ukija katika kitabu Sahih Muslim, Sahih Muslim siwezi kuacha wafaalul khaira, siwezi kuacha wafaalul khaira. Katika Sahih Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, tuyasikize vizuri haya maelezo. Haya maelezo, hadithi ni refu, nasoma hichi kipande. Hii ni Sahih Muslim, hadithi nambari kwa yule ambaye atarudi 1844. Anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakika hakuwahi kupatikana mtume yoyote kabla yangu mimi Nabii Muhammad, illa isipokuwa alikuwa mtume huyo, kana haqqan alaihi, ilikuwa ni haki juu yake, an yadulla ummatahu, au fahamishe umati wake, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, juu ya khairi anayoijua kwao, wayundhirahum, na awatahadharishe, sharra ma ya'lamuhu lahum, na ile shari anayoijua kwao wao. Ikiwa hadithi hii inaonyesha mitume wote waliopita nyuma waliwafahamisha watu wao zile kheri wanazozijua na waliwakataza watu wao na shari wanazozijua. Na mtume wetu Muhammad ni mtume bora kuliko mitume wote. Kwa hivyo kama mitume waliokuwa bora chini yake walifikisha kheri zote kwa watu wao na shari zote kwa watu wao, yeye mtume bora ni lazima alifanye hilo kwa ubora kuliko wao. Kwa hivyo bila shaka, kwa maana ya hadithi, mtume wetu ametufundisha ala khairi ma ya'lamuhu, kheri zote anazozijua mtume katufundisha, na ametutahadharisha na shari zote anazozijua mtume, hakutufanyia khiana. Swali la kimsingi linakuja, riwaya iko wazi hii, ni mtume, ni haki yake mtume yoyote awafundishe watu wake kheri anayoijua. Swali, mtume alikuwa anajua au hajui kama maulidi ni kheri? Mfano, mtume alikuwa anajua au hajui kama kusoma Qur'ani makaburini ni kheri? Ukitujibu alikuwa anajua, njoo pambane na hii hadithi. Lazima atufundishe kheri anayoijua. Njoo jibu, njoo jibu, njoo, njoo, njoo. Hii sio TikTok, njoo, njoo hapa. Hapa YouTube ni vitabu vinaonekana. Njoo jibu. Uje utambie alikuwa anajua hajui. Ukitujibu anajua kwamba maulidi ni kheri, kusoma Qur'ani makaburini ni kheri, tunakuuliza swali la msingi.
Kheri hiyo hadithi inasema wazi, lazima ni haki yake atufundishe. Katufundisha. Ukisema hili alikuwa halijui Mtume, wewe ushakufuru. Wewe ushakufuru. Mtume alikuwa hajui, wewe ndo unajua, wewe ushakufuru. Tayib, kwa hivyo hiyo ni kesi nyingine mbali. Hii nukta ya wafa'alul khaira wanaitumia tumia sana makhurafi, wanafunzi waishike. Wafa'alul khaira, imma itakuwa khairi inayokusudiwa ni zile ibada za sunna. Vitabu vya tafsiri vinaeleza hivyo. Na kama si hivyo, kuna riwaya imekuja katika vitabu vya tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu kwamba ni kuunganisha ukoo, wafa'alul khaira, au kuwa na tabia njema, wafa'alul khaira. Kwa ufupi, khairi ni ile jambo liliomo ndani ya dini, lililokuwa halimo katika dini, hilo sio khairi. Lingelikuwa ni khairi, wallahi Mtume angetufundisha. Na riwaya tulioitaja katika Sahihi Muslim iko wazi kabisa, ili iwe kheri Mtume ni haki atufundishe. Kama hajatufundisha katudhulumu. Mbona ilikuwa ni kheri kusoma Qur'ani makaburini, hukutufundisha wewe? Wamekuja kuijua hawa kheri? Haiwezi kuwa kheri hiyo. Tokeni, tokeni, tokeni nayo hiyo. Haya, sasa tunakwenda kumalizia maelezo muhimu sana insha Allahu taala. Anasema hivi.
Sasa tuende katika hoja ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyotupatia sisi nguvu ya kusoma Qur'ani makaburini.
Haya, tusikilizeni sasa hadithi. Hadithi ambayo ndo anasema imetupatia nguvu. Maanake mimi nilitaraji hapa Mtume kaamrisha nendeni makaburini mkasome Qur'an. Kwa mfano Mtume kakataza sallallahu alaihi wasallam, kasema iqra, la taj'alu buyutakum maqabir. Mfano mimi nilitegemea mtu atoe hoja inayoingia akilini kama hii. Mtume anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msifanye nyumba zenu ni sawa na makaburi. Maana yake nini? Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum, someni Qur'ani katika majumba yenu. Fa inna ash-shaytana yafirru min albayti alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, hakika shetani anakimbia nyumba ambayo inasomwa suratul Baqara ndani yake. Nilitegemea mtu atakuja na hoja kama hii inayokaa pahala pake. Ukitumia hadithi kama hii haifai kusoma. Mimi sikutumia hadithi hii kwa sababu ina maelezo na mbele ya wanaovyoni. Sikuitumia hadithi hii katika masala haya. Mimi nimekamata hili jambo ni bid'a, lakini nina haki ya kuitumia na nikajengea hoja nikaisimamisha kisawa sawa kwa mujibu wa tafsiri za wanavyoni. Hadithi hii inaashiria kukataza uharamu wa kusoma Qur'ani makaburini. Kwa sababu gani? Mtume kasema someni Qur'ani majumbani mwenu, msiyafanye majumba yenu makaburi, kwa maana makaburini hakusomwi Qur'ani. Kwa hivyo usifanye nyumba yako kama kaburi. Soma Qur'ani nyumbani kwako, shetani ataikimbia nyumba yako ikiwa unasoma Suratul Baqara katika nyumba yako. Hadithi iko wazi, lakini nimeiweka pembeni. Mimi niko hapa. Huyu anasema nataka kusoma hadithi ambayo inatupa sisi nguvu ya kusoma Qur'ani makaburini. Haya, soma hadithi, soma hadithi. Hebu tuisikize hadithi. Asema hivi.
Sasa tuende katika hoja ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyotupatia sisi nguvu ya kusoma Qur'ani makaburini. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sanna sunnatan hasanatan fa'amila biha. Kwanza nasoma riwaya ya kwanza hiyo, riwaya ya kwanza. Man sanna sunnatan hasanatan fa'amila biha kana lahu ajruha wa mithlu ajri man amila biha. Yoyote atakayesunisha, sunisha ni kuanzisha, sunisha ni kuanzisha, kuanzisha jambo ambalo kwamba jambo lile ina maana lilikuwa halipo, limeanzishwa hili jambo, jambo jipya, jambo hili ni zuri, na yule mtu akawa alifanya lile jambo, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu lahu ajruha, atapata ujira wa lile jambo analolifanya alilolianzisha, na atapata ujira vile vile yoyote atakayelifanya jambo hilo, na anayelifanya atakuwa yule aloanzisha anapata ujira kwa kuwa watu wanafuata.
Nadhani hadithi iko wazi aliyotumia, sina haja ya kuendeleza haya maelezo yake mpaka huko mbele. Hadithi yake alosema hii ndo hadithi yatupa sisi nguvu, Mtume tusome Qur'ani makaburini. Nini? Man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu mwenendo mzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha, atapata ujira wake na ujira wa yule ambaye atamfuata katika lile jambo. Kwa hiyo ndo maana yake nini? Atakayeanzisha jambo zuri. Tayeb, swali la msingi sana, atakayelipasisha jambo hili kuwa zuri ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo. Atakayelipasisha kuwa hili zuri ni nani? Yaani ikiwa mimi nitatumia akili yangu kuliona jambo langu ni zuri, na wewe utatumia akili yako kuliona lako nzuri, kisha mimi nikupinde kwa lako, nikwambia hilo lako sio zuri, Hili zuri ni langu, na wewe unipinge kwa langu, la nani litakuwa zuri? Na yule anzishe lake, kisha mimi na wewe tumpinge yule, tumwambie hilo lako sio zuri hilo. La nani zuri katika hawa? Hakuna mtume, hakuna aya inayoshuka. Ibakie dini vile vile ilivyoachwa. Yale yaliyomo kwenye dini ndio mazuri. Logically. Bila hivyo itakuwa hii sio dini tena, kila mmoja afanye anavyotaka. Hakuna tena ile al-yawma akmaltu lakum dinakum. Logically, haya ninayozungumza ni logically kwanza. Pili, tukija katika vitabu sasa, haya ninayozungumza hapa ni maelezo yanayoingia akilini, yanapenya kwenye mishipa ya damu, yanakwenda mpaka kwenye moyo, yanatulia. Kila anayesikiza haya anaelewa, hapa pamesema kitu. Nini maana atakayeanzisha kwenye Uislamu mwenendo mzuri? Nini maana mwenendo mzuri? Mbona mtume huku anapinga, anasema kila jambo jipya litakaloletwa hilo ni bid'a na bid'a zote ni upotevu. Je, kuna mgongano? We hujui kitu Malemba, hii sio TikTok. Hii sio TikTok. Uingie live upige kelele huko TikTok, sijui Facebook, sijui ni wapi. Hii sio TikTok. Hapa ni YouTube, unakula vitabu. Asema mwanachuoni huyu katika sharhi ya Riyadhus Salihin, rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Saleh asema hivi: wal muradu bisunnati fi qawlihi ta'ala man sanna fil islami sunnatan hasana. Nini makusudio ya sunna katika hadithi inayosema atakayeanzisha katika Uislamu sunna nzuri? Nini maana ya sunna? Anasema ibtadaa al-amala bisunnatihi, amelianzisha lile jambo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulia, usinifanyie papara, tulia. Huyu mtu amekuja kulichipua jambo ambalo linatokamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, nakupa mfano kabla sikupeleka mbele ili unielewe. Kwa mfano, wewe umekwenda umesoma, umerudi, ukakuta wale watu kijiji chako, kijijini kwenu uliporudi pale, umewakuta watu wote wanavaa suruali refu wanaume. Wale wanaume wanavaa suruali refu zinafuka vifundo vyao vya miguu. Wewe ushasoma uko unakotoka kwamba sunna mwanamume avae suruali isivuke vifundo vya miguu. Kwa hivyo wewe ukafika pale ukaanza kufanya dawa ili wanaume wavae suruali zao ziwe fupi zisivuke vifundo vya miguu. Je, wewe utakuwa umezusha jambo jipya ulilokuja nalo wewe, au wewe umeanzisha kitu kwa watu wako, kitu ambacho asili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu, wewe umeanzisha kile kitu, lakini asili ni sunna ya nani? Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unaambiwa kwenye Uislamu umeanzisha mwenendo mzuri, wale watu kuanzia sasa hivi wanavaa nguo fupi kwa sababu wewe ndio umeanzisha, walikuwa hawajui wao. Ndio hadithi hii hapa, ndio haya maelezo tunayosoma. Mtu analianzisha jambo kwa mfumo huo, asili ni sunna ipo ya Mtume, lakini watu walikuwa wameiacha. Anasema walaisa man ahdatha, lakini sio maana yake amebuni kitu kipya amekuja nacho yeye. Asema lianna, kwa sababu man ahdatha, yule mwenye kubuni kitu kipya, fil islami, katika Uislamu, ma laisa minhu, ambacho hakimo katika Uislamu, fahuwa raddun wa laisa bihasan, kitu hicho kitarudishwa na sio kizuri, kwa sababu yeye kaanzisha kitu chake yeye. Kusoma Qur'ani makaburini, hili kaja nalo mtu halimo. Si kwamba eti ilikuwa ni sunna ya Mtume watu wameiacha, wewe ndio ukaenda ukaifufua. Hapana, ni mtu kaja nalo yeye. Hilo jambo mardudun, linarudishwa, walaisa bihasanin, hilo sio zuri. Lakini almurad, lakini makusudio hapa, biman sannaha, kwa yule mwenye kuweka sunna, mwenye kuweka mwenendo, ai yani swara awwala man amila biha, yeye ndo anakuwa wa mwanzo mwenye kuanza kulifanya lile jambo, kisha watu wanamuiga. Yeye ndo anaanza kuifanya ile. Kwa mfano, unakuta wanaume katika mtaa wenu hawaweki ndevu wote, wewe ndo unaanza kuweka ndevu wewe. Mbona hii ni sunna bwana Mtume. Watu wanakuiga mmoja baada mmoja. Wewe ndo wa mwanzo kuanzisha lile jambo pale, lakini hujalitoa mfukoni mwako, ili ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tutakuja hapa ili tumalizie haya maelezo yetu. Anasema hivi: wadhālika lianna sunnata fil islami thalathatu aqsam, na hii ni kwa sababu sunna, neno sunna katika Uislamu linakuja katika vigawanyo vitatu. Sunnatun sayyi'atun, kwanza kuna sunna zinaitwa sunna mbaya, yani mienendo mibaya. Wa hiya albid'a, nayo ni mambo ya bid'a, yani mtu anaozusha kutoka mfukoni mwake yeye. Fahiya sayyi'atun, bid'a zote ni mbaya. Wa in istahsanaha man sannaha, hata kama watazifanya kuwa ni nzuri wale waliozianzisha. Hizi ni nzuri, kwani kusoma Qur'ani makaburini kuna ubaya gani? Wewe waona hivyo, Lakini hiyo ni mbaya kwa sababu umetoka nayo mfukoni mwako. Liqauli nabii, kwa sababu Mtume kasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa kuna mienendo mibaya ni mambo ya uzushi waliotoka nayo watu mifukoni mwao. Jambo la pili anasema kuna sunnatun hasana, kuna sunna ambazo ni sunna nzuri. Anasema hivi Ibn Uthaymeen, asema na sunna nzuri zimegawanyika sehemu hizi mbili. Hapa ni pahala muhimu pa kusikiliza, siwachi na yasoma maelezo yote ili mtu amuingie kwenye akili alafu iende kwenye mishipa ya damu kwenye moyo. Asema sunna nzuri maana yake nini? An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, an takuna as-sunnatu mashru'a thumma yutraku al-amalu biha. Kwanza inakuwa ile sunna ni mashrua, ipo katika dini, yani Mtume kafundisha jambo lakini watu wakaacha kulifanyia kazi lile jambo. Thumma yujaddiduha au yujaddidaha man yujaddiduha, kisha anakuja kuileta upya mtu fulani ambaye yeye ndo ameenda kusoma, labda amekuja akawaambia watu kuna jambo fulani ni sunna ya Mtume, sisi hapa hatuifanyi, kwa hivyo tuifufueni. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya sunna nzuri. Huyu mtu mwenye kufufua huyu ndo anapata ujira wake, na wale wote wanaomfuata wanagawana naye ujira vile vile. Ni jambo linaingia akilini, simple kabisa. Qala mithlu qiyami Ramadhan bi imam, kwa mfano kuswali swala ya Ramadhani mbele ya imamu. Hili jambo Mtume kafanya mwenyewe, asema fa inna an-nabiyya shar'a li ummatihi, Mtume aliweka sheria kwa ajili ya umma wake, fi awwalil amri, mwanzoni mwa jambo hili la Uislamu katika dini, yani Mtume aliweka jambo la as-salat bi imami fi qiyami Ramadhan, kuswali na imamu katika swala ya Ramadhani. Thumma takhallafa, kisha Mtume akawacha kuswali swala kwa jamaa ya tarawehe, khashyata an tufradha ala al-umma, kwa kuhofia kwamba hii swala inaweza ikaja ikafaradhishwa kwa umma wake. Thumma turika al-amru, kisha lile jambo likaachwa vile vile, yani watu wakawacha kuswali swala ya jamaa kwa imamu, fi akhiri hayati nabii, katika mwisho wa uhai wa Mtume, wa fi ahdi Abi Bakar, na katika zama za Abi Bakar radhiyallahu anhu, wa fi awwali khilafati Umar, na mwanzoni mwanzoni mwa utawala wa Umar, hili jambo lilikuwa limeachwa. Thumma raa Umar radhiyallahu an, kisha Umar akaona an yajmaa an-nasa ala imamin wahidin, awakusanye watu wote nyuma ya imamu mmoja kwenye swala ya Ramadhani. Fafaala, akafanya hivyo. Fahuwa radhiyallahu anhu, kwa hivyo Umar yeye kwa kufanya hivyo, qad sanna fil islami sunnatan hasana, ameweka katika Uislamu mwenendo mzuri. Hakutoa mfukoni mwake, Mtume alifanya, yeye akaja akalihuisha baada ya kuwa jambo limeachwa. Nani haelewi haya maelezo? Makhurafi hamuelewi nyie. Anasema li'annahu, kwa sababu yeye Umar ahya sunnatan kanat qad turika, kwa sababu alikuwa ameifufua sunna ambayo ilikuwa ishaachwa. Hiyo ni sunna nzuri kwa mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili utajuaje sunnatan hasana? Anasema wanau thani, aina ya pili, mina sunanil hasana, katika sunna nzuri, mienendo mizuri, an yakuna linsanu, awe mwanadamu, awwal man yubadir ilaiha, yeye ndo wa mwanzo mwenye kulikimbilia lile jambo. Kwa mfano tuko mimi na wewe hapa, kuna jambo la sunna tutakiwa kulifanya. Mimi nikikutangulia wewe kulifanya, wewe ulikuwa hutakulifanya, ukafanya kwa kuniiga mimi. Kwa hiyo mimi ndo ninaambiwa nimeanzisha ule mwenendo mzuri, wewe ukanifuata mimi kuufanya. Kwa mimi napata thawabu zangu, kisha napata thawabu zako vile vile, tunagawana, kwa sababu mimi ndo nilokushajiisha wewe tulifanya jambo hili la kheri. Sikiza maelezo vizuri, anasema mithl hali rajuli alladhi badara bisadaqati hatta tatabaa an-nasu wa wafaquhu ala ma faala, mfano wa yule mtu ambaye amewahi yeye wa mwanzo kukimbilia kutoa sadaka mpaka watu wote wakamfuata yeye na wakamuafiki katika kufanya hilo jambo alilofanya. Yani hii hadithi sababu ya Mtume kusema man sanna fil islami sunna hasana, mtu atakayeweka mwenendo mzuri katika Uislamu. Kwa nini Mtume kasema hivyo? Kwa sababu kulikuwa kuna mchango pale sadaka, watu wakatoe. Kila mtu alikuwa ameganda hivi, watu hakuna aliyeinuka. Kuna bwana mmoja akainuka kwenda kupeleka sadaka na ilikuwa ndogo. Wale watu wengine wakasema, ah, kumbe hata ukitoa ndogo kama ile inakubaliwa, na wao wote wakainuka wakaenda wakapeleka sadaka mbele ya Mtume. Ndo Mtume akasema atakayeanzisha mwenendo mzuri, makusudio hasa Mtume alikuwa anamzungumza huyu aloanzisha kutoa sadaka, huyu yeye ndo kaanzisha jambo zuri pale. Sasa hii haiti bid'a, sadaka kutoa katika Uislamu imo. Mwenyezi Mungu kafundisha, Mtume kafundisha kutoa sadaka. Mtume kafundisha.
Ma naqasa malum min sadaqa, mali haipungui kwa sababu ya sadaka. Sasa huyu katoa sadaka yeye mwanzo, ndo Mtume akasema atakayeweka mwenendo mzuri kama alivyoweka huyu anapata thawabu, na hawa wote waliokuja kutoa sadaka baada yake anabeba thawabu zao. Ndio hivyo anavyozungumza Ibn Uthaymeen, asema falhasil, jambo la kuzingatia, anna man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeweka mwenendo mzuri katika Uislamu, wala sunnatan hasana, wala hakuna mwenendo mzuri illa ma jaa bihi shara. Haya ndio maelezo muhimu. Hakuna mwenendo mzuri isipokuwa ule aliyekuja nao Mtume. Falahu ajruha, mtu huyo ndo atapata ujira, wa ajru man amila biha min ba'dihi, na ujira wa wale watakaolifanya lile jambo baada ya yeye kuondoka duniani. Maelezo ya msingi si ya wachi. Waqad akhadha hadha alhadith ulaika alqaum, wameichukua hadithi hii watu hao. Watu hao, Ibn Uthaymeen anasema malemba hao. Waqad akhadha hadha alhadith ulaika alqaum, watu hao wameichukua hadithi hii, alladhina yabtadi'una fi dini llahi, ambao wanazusha katika dini ya Mwenyezi Mungu, mara leo maulidi, mara leo kusoma Qur'ani makaburini. Wameichukua hadithi hii wazushi ambao wanazusha fi dini llahi ma laysa minhu, katika dini ya Mwenyezi Mungu mambo ambayo hayamo. Wameichukua hadithi hii eti hii ndo ngao yetu. Ibn Uthaymeen huyu anasema fayabtadi'una adhkaran, wanazusha maadhkari yao, wayabtadi'una salawat, na wanazusha swala zao mbalimbali, ma anzala Allahu biha min sultan, ambazo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja yoyote kwamba swala hizo zifanywe. Thumma yaquluna, kisha wanasema hadhihi sunnatun hasana, hii tunayoifanya hii ni sunna nzuri. Sunna nzuri? Katafute sembe ule mjomba, hakuna sunna nzuri. Naqulu, anasema Ibn Uthaymeen, la, hapana, hiyo sio sunna nzuri hiyo. Kullu bid'atin dalala wa kulluha sayyi'a, bid'a zote ni upotevu na zote ni mbaya. Walaisa fil bid'i min husnin, wala hakuna katika bid'a uzuri wowote. Asema maelezo haya si ya wachi, lakin almuradu, lakini makusudio ya hii hadithi mwenendo mzuri. Lakini almuradu fil hadithi man sabaqa ilaiha wa asraa, mtu atakayewashinda wenziwe na akafanya haraka kuliendea jambo zuri ambalo limo ndani ya Uislamu, yeye akawandoa mwanzo kulifanya. Kama huwa dhahiru sabab fil hadithi, kama ilivyo dhahir sababu katika hadithi. Tumesema sababu ni nini? Ilikuwa Mtume anachangisha sadaka, watu wakajizuia hawajenda pale, kila mmoja anaona haya, labda atatoa kidogo, kitarudishwa, kitakataliwa. Kuna mtu akainuka pale mbio akaenda akatoa. Yule alipotoa watu wote wakenda. Ndo Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeweka katika Uislamu mwenendo mzuri kama huu anasema huwa dhahiru asbab fil hadithi, hiyo iko dhahir sababu katika hadithi. Huwezi kutupeleka kwenye maulidi, yaani kwa sababu umeyavumbua wewe ndio useme mazuri, na yule kavumbua lake sasa, mazuri yaliokuja katika Uislamu na hadithi hii haimo, msitumie. Asema au man ahyaha, au mtu atakayefufua sunna ya Mtume baada an umitat, baada ya kwamba imeachwa. Watu hawaoi wake wawili, kwa mfano katika mji fulani watu hawaoi wake wawili, mtu anaoa mke mmoja tu, mfano anatoa. Wewe ukenda ukaifufua ile sunna, jamani, hii ni sunna, kuongeza mke zaidi ya mmoja, ukaoa wake wawili, watu wakakushangaa, subhanallah, kaoa wake wawili huyu. Ndio, hii ni sunna, na mashallah Mwenyezi Mungu akajalia wake wako wanaelewana, mwingine akaoa, mwingine akaoa, mwingine akaoa. Wewe unaambiwa umeweka sunna nzuri katika Uislamu, si kwamba umetoa jambo lako mfukoni, bali umefanya, umehuisha sunna iliyokuwa ishakufa katika eneo lenu. Hii ndiyo man sanna fil islami sunnatan hasana, hukuambiwa ulete chako. Anasema fahadha lahu ajruha, mtu huyu anapata ujira wake wa ile jambo alilofanya, wa ajru man amila biha, na ujira wa wale wote watakaolifanya. Kila atakayefanya mwenendo ule wa Mtume, kwa vile wewe ndio umeanzisha, basi wewe unapata fungu lako katika jambo lile. Nadhani maelezo yako wazi kabisa, na insha Allah itakuwa huyu yeye amepata faida, na pia atapata kujua kwamba kumbe YouTube sio TikTok, kumbe YouTube sio Facebook, kwamba waweza kukaa live hivi ukasema tu unavyotaka mwenyewe. YouTube unaletewa vitabu kwenye kila nukta unajibiwa. Na sijamaliza kumjibu, sijamaliza kabisa, na mambo mengi tu, lakini nikipata fursa ndogo tu hivi naijibu kidogo, kisha naendelea kufanya mambo yangu mengine. Na kuja naye inshallah kwenye kikao kingine kinachofuatia. Bado tuko hapa hapa, tumeweka hoja juu ya meza. Wapi Mtume sallallahu alayhi wasallama kafundisha watu wasome Qur'ani kwenye makaburi? Hii ndo hoja iko hapa. Wapi imepatikana? Kama hadithi ni hii, man sanna fil islami sunnatan hasana. Hii ilikuwa inakusudiwa jambo maalum. Mambo gani hayo?
Kuna mtu watu wamekaa hawajafanya jambo la kheri, yeye akawaanzishia lile jambo, watu wote wakafuata, hiyo inakubalika. Au sunna imeachwa, yeye akaihuisha, watu wakaifanya, hiyo inakubalika. Lakini ututolee jambo lako mfukoni mwako, hiyo ni bid'a, na kullu bid'atin dhalala. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.